Nimkaribishe Sheikh Suleiman Abbas, bingwa katika mabingwa wa sayansi ya kuichambua Qur'an. Faltafadhal mashkura Sheikh Suleiman.
أن هدانا الله، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على سيدنا محمد. أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره الكافرون ولو كره المشركون. صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ونحن مجتمعون. أما بعد، أيها الإخوة، أوصيكم ونفسي أولا بتقوى الله تعالى وطاعته فقد فاز المتقون. Ndugu Waislamu wapenzi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani kiongozi wa umma huu Bwana Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallama, watukufu wa Islamu, awali ya yote ninazihusia kwanza nafsi zenu ndugu zangu Waislamu, na kuihusia nafsi yangu katika suala zima la kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, la kumwogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, la kumtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Faqad faza almuttaqun, na bila shaka wamefaulu wacha Mungu. Neno takwa Allah katika maana yake ya jumla, anatakiwa Muislamu, anatakiwa muumini apatikane katika yale yote aliyoyaamrisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na mtume wake, na akosekane katika yale yote aliyoyakataza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na mtume wake. Hii ndiyo maana ya jumla ya neno takwa Allah. Watukufu wa Islam, hutuba yetu ya leo tutaishi katika sura ya 31, Surati Luqmani aya 34. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameyaeleza mambo matano ndani ya sura hiyo, katika aya hiyo, kuwa ni miongoni mwa mambo ya ghaibu ya kwake yeye mwenyewe Subhanahu wa Ta'ala peke yake, na hakuna kiumbe yeyote anayeyajua hayo isipokuwa ni yeye tu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala peke yake. Moja katika sifa zake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Asmaul Husna, katika yale majina yake yaliyokuwa mazuri, kwamba yeye ni alimul ghaibi wa shahada, yeye ni mjuzi wa mambo yaliyofichikana, na pia yeye ni mjuzi wa mambo yaliyokuwa ya dhahiri. Watukufu wa Islamu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaonyesha katika Qur'ani upana wa ilmu yake ilivyokuwa na kina kilichokuwa kirefu sana katika kujua mambo ya ghaibu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika sura ya 6 Al-An'am aya 59 akasema, wa indahu mafatihul ghaibi la ya'lamuha illa hu wa ya'lamu ma fil barri wal bahr wa ma tasqutu min waraqatin illa ya'lamuha wala habatin fi dhulumatil ardi wala ratbin wala yabisin illa fi kitabin mubin. Sadaqa Allahu alazim. Na ziko kwake yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala peke yake funguo za siri, hakuna anayezijua isipokuwa ni yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala peke yake. Yeye anayajua yote yaliyopo barani na baharini, na wala halianguki jani isipokuwa analijua, na wala haianguki punje yoyote ile katika giza la ardhi isipokuwa anaijua, na wala hakianguki kilichokuwa kibichi wala kilichokauka isipokuwa anakijua. Kila kitu kipo katika kitabu cha kwake yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kinachodhihirisha kila kitu. Akaja akasema katika sura ya 40, Surat Ghafir, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika aya 19 akasema, ya'lamu kha'inatal a'yuni wama tukhfi suduri. Yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anajua mpaka khiana ya jicho lako. Ukamwangalia mwenzako katika jicho la khiana kutokana na ile neema aliyoneemeshwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Katika neema yoyote ile, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anajua mtazamo wa jicho lako unavyomtazama huyo mwenzako. Wama tukhfi suduri, na yale yaliyofichikana katika vifua vya watu, katika nyoyo za watu, katika ubongo wa mwanadamu na katika moyo wa mwanadamu kuna kitu kinaitwa neuron. Ndio inakuwa ndio kituo kikuu cha kuhifadhia mambo, kuchakata mambo katika neuron. Na inakadiriwa ya kwamba katika ubongo wa mwanadamu kuna neuron zipatazo bilioni 100. Mule ndio taarifa zote zinaingizwa mule katika neuron, katika ubongo na katika moyo. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anayajua yale yote yaliyopo ndani ya neuron za moyo wa mwanadamu, katika zile neuron zilizopo katika ubongo wa mwanadamu anajua. Na Mwenyezi Mungu alivyoumba kule katika ubongo hakujai, tofauti na kompyuta yako au simu yako, hufika mahali ikajaa ikabidi ufute baadhi ya mambo, ipatikane nafasi ya kuingiza mambo au vitu. Ubongo haupo hivyo. Mwanadamu toka anazaliwa mpaka anakufa, kiasi alichokitumia cha ubongo wake, kama ameishi miaka 100, 90, 80, 70, ni kama vile kuchimba chini kwa vidole vyako, alafu ule uchafu unaoganda ule katika kucha, ndio kiasi ulichokitumia. Ubongo ni kitu ambacho wenyewe wanasayansi wameshindwa kukielewa, ni kitu ambacho kilichokuwa kigumu kueleweka. Kwa hiyo kule hakujai. Na pia kuna hatari zikishafikia taarifa, zikafikia taarifa 10,000 ndani ya ubongo wako katika yale mafaili yake, alafu ukaingiza jambo jipya likawa tofauti na lile lililokuwepo ndani ya ubongo wako, hii taarifa moja itamezwa, haitafanya kazi. Ikiwa katika ubongo wako kutakuwa kumejaa usimba na uyanga na ligi zingine za Ulaya, utakapokuja kusimamisha swala, swala itamezwa na zile taarifa 10,000 zilizopo ndani ya ubongo wako na ndani ya moyo wako. Sasa Mwenyezi Mungu ya'lamu kha'inatal a'yuni wa ma tukhfi suduri, anajua mpaka yale yaliyofichikana katika nyoyo za watu, katika zile neuron zao zinazohifadhi mambo anajua. Watukufu wa Islamu, katika aya tutakayoishi nayo ni sura ya 31, Suratul Luqmani aya 34. Anasema inna Allaha indahu ilmu saa wa yunazzilu al-ghaitha wa ya'lamu ma fil arhami wa ma tadri nafsun madha taksibu ghada wa ma tadri nafsun bi ayyi ardhin tamut inna Allaha alimun khabir. Sadaqa Allahu al-azim. Hakika ujuzi wa kiyama uko kwake yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala peke yake. Yeye ndiye anayeiteremsha mvua wakati autakao, na yeye ndiye anayeyajua yaliyomo matumboni mwa viumbe wa kike, kuwa watazaa au hawazai, watazaa wanaume au wanawake, mapacha au sio mapacha, au hawatozaa kabisa. Hakuna anayejua hayo isipokuwa ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala peke yake tu, na wala nafsi yoyote ile haijui ya kwamba kesho itachuma nini, Na wala nafsi yoyote haijui ya kwamba itafia katika ardhi gani. Hakika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yeye ni mjuzi na ndiye mwenye habari ya mambo yote. Watukufu wa Islamu, leo kutokana na maendeleo makubwa ya sayansi na teknolojia, mwanadamu aliyopiga katika yale mambo matano, mbona tunakuja kuona mambo mawili mwanadamu anayafahamu? Mwanadamu leo kutokana na maendeleo makubwa ya sayansi na teknolojia, mwanadamu anajua ya kwamba kesho mvua itanyesha au hainyeshi, itanyesha rasharasha au itanyesha mvua kubwa, na itanyesha wapi na wapi na wapi na wapi, haitonyesha tena, kwa vipimo maalumu inatolewa. Mwanadamu leo anajua ya kwamba kesho upepo utavuma kutoka upande gani na kwenda upande gani, anajua. Watu wa meteorology wanayaeleza haya, tunayasikia katika matelevision, maredio na katika magazeti na katika mitandao ya kijamii. Mwanadamu leo anajua ya kwamba mwaka huu kutakuwa na mvua kubwa au ndogo, anajua na inasemwa. Mwanadamu leo anajua mpaka kwamba siku fulani kitatokea kimbunga na kitapita sehemu gani na sehemu gani, na kitakuwa na ukubwa wa nguvu gani, na kitapiga wapi na wapi na wapi. Mwanadamu anajua. Mwanadamu pia leo anaweza kwa kutumia ultrasound akaipima mimba iliyokuwa changa kabisa, akaweza kujua ya kwamba ujauzito huu uliobeba na mama huyu ni mtoto mwanamume au mwanamke, mapacha au sio mapacha, au mwanamke huyu atazaa au hazai. Watu wamefikia hapo. Je, mwanadamu ameweza kuvunja ule ua, ule wigo aliyouweka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika mambo yake ya ghaibu? Mwanadamu ameweza kuingia ndani na kujua ghaibu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutokana na ile sayansi yake na teknolojia yake. Je, Qur'ani ilisema uongo ya kwamba mambo haya matano ni katika ilmu ya ghaibu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala peke yake? Mbona leo wanadamu anajua baadhi yake? Haionyeshi pia hapa ya kwamba Qur'ani haikujua wakati utakaokuja utakuwaje. Yaonyesha dhahiri ya kwamba kitabu hakikujua. Kwa hiyo hapa yaonyesha dhahiri ya kwamba Qur'ani imepitwa na wakati, muda, zama, watu na mahali, ya kwamba ile Qur'ani itakuwa ilitanguliwa na sayansi na teknolojia. Watukufu wa Islam, katika sura ya 41 aya ya 42 Fusilati, Mwenyezi Mungu anasema la ya'tihi al-batilu min baini yadayhi wala min khalfihi tanzilun min hakimin hamidi. Kitabu hiki hakifikwi na batili mbele yake wala nyuma yake. Maana yake hautapatikana wakati wala muda wala zama wala watu wala mahali wakaja kuinyoshea kidole Qur'ani ya kwamba jambo fulani lililosemwa na Qur'ani karne ya 7 si sahihi, na ikaja ikagundulika hivyo kwamba sio sahihi, itakuwa kitabu hiki si kitabu cha Mwenyezi Mungu, itakuwa Qur'ani haikutoka kwa Mwenyezi Mungu, kwa sababu ni lazima muumba akijue kile alichokiumba. Watukufu wa Islam, watu wanaokuja kutoa hoja kama hizi wanakuwa wao wameshindwa kutofautisha baina ya ujuzi wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, baina ya ilmu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala inayokizunguka kila kitu na ujuzi mdogo aliyopewa mwanadamu wa kujua mambo kwa kutumia dalili fulani fulani tu. Hivi ni vitu viwili tofauti. Ujuzi wa ilmu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala unaokizunguka kila kitu.
Na zile dalili ndogo ndogo alizopewa mwanadamu za kujua mambo kwa kutumia ishara fulani fulani, hivi ni vitu viwili tofauti kabisa. Hebu kwanza tuichukue aya hiyo ya sura ya 31, Surat Luqman aya 34, yale mambo matano yale tuyaweke mbele yetu, alafu tuanze kulichambua moja baada ya jingine, tuweze kuona ni kweli mwanadamu amejua ghaibu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ili tuweze kuona ni kweli Qur'ani imepitwa na wakati, ili tuweze kuona ni kweli Qur'ani kwamba ilitanguliwa na muda, zama, watu na mahali, ili tuweze kuona ya kwamba ni kweli Qur'ani kwamba ilisema uongo, kwamba mambo matano ni katika ilmu ya ghaibu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hakuna anayejua isipokuwa ni yeye tu peke yake. La kwanza kuhusu habari ya kiyama, inna Allaha indahu ilmu saa, hakika ujuzi wa kiyama uko kwake yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala peke yake. Katika suala hili hakuna utata, hakuna kiumbe yeyote yule atakayeweza au mwanasayansi yoyote yule wa fani yoyote ya kiilmu, mtaalamu yoyote yule, hakuna anayeweza akathubutu akasimama akaiambia dunia ya kwamba tarehe fulani, siku fulani, saa kadha na dakika kadha na sekunde kadha, mwaka kadha itakuwa ndiyo mwisho wa ulimwengu huu. Hakuna. Na katika upinzani mkubwa waliopata manabii na mitume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala walipokuja katika mgongo wa ardhi ni kuhusu habari ya kiyama, kutokea kwake kutakuwa lini. Mtume sallallahu alaihi wasallam ameulizwa mara nyingi sana, na Mwenyezi Mungu akatoa majawabu, akajibu katika sura ya 79 surati An-Nazi'ati aya ya 42 mpaka 46, yasalunaka ani saati ayyana mursaha fima anta min dhikraha ila rabbika muntahaha innama anta mundhiru man yakhshaha kaannahum yawma yarawnaha lam yalbathu illa ashiyatan au duhaha. Sadaqa Allahu alazim. Wanakuuliza habari ya kiyama kwamba kuja kwake kutakuwa lini, yuko wapi huyo wa kuweza kutaja habari hii ya kiyama? Hapa Qur'ani inaihoji akili ya mwanadamu, yuko wapi wa kuweza kutaja habari ya kiyama? Wewe ni mwonyaji tu kwa yule anayekiogopa hicho kiyama. Siku mtakapokiona hicho kiyama, mtakuwa nyinyi kama vile hamkukaa katika dunia isipokuwa kama vile mchana mmoja au jioni moja, kwa kishindo kitakachotokea cha hicho kiyama. Watukufu wa Islamu, alitokea mtu akasema mwaka fulani itakuwa ndio mwisho wa ulimwengu. Ukafika ule mwaka na kile kiyama hakikutokea. Wakamuuliza, akasema alikosea mahesabu. Akaja akasema tena, akasema tena, akasema tena, karibu mara tano alisema, na kiyama hakikusimama. Na kila wakimuuliza wanasema kwamba alikosea mahesabu. Mpaka dakika hii ya sasa hivi yuko kimya. Watukufu wa Islamu, kiyama ni jambo lililokuwa kubwa, lililokuwa zito. Hakuna kiumbe anayeweza kulivumilia jambo hili, kulistahimili jambo hili. Na kiyama kitakapokuja, hakuna mahali ambapo patabakia ambapo kile kiyama kwamba hakitofika. Ndiyo maana Qur'ani imetumia maneno mengi, misamiati mingi katika kukiita kiyama. Fa idha jaat tammatul kubra, basi pindi litakapofika hilo balaa lililokuwa kubwa, Qur'ani imetumia neno atama, maana yake ni kitu ambacho hakuna mahali patakaposalia, kile kiyama kitakuwa kwamba hakifiki. Fa idha jaat as-saqa, basi pindi utakapopigwa huo ukelele uliokuwa mkubwa, hakuna mahali patakaposalimika ambapo ule ukelele utakuwa haufiki. Watukufu wa Islam, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameeleza suala la kiyama katika sura ya 22, Surat Al-Hajj, aya ya kwanza mpaka aya ya pili. Ya ayuhan nasu taqu rabbakum inna zalzalata as-sa'ati shay'un 'azim yawma tarawnaha tadhhalu kullu murdi'atin 'amma arda'at wa tad'u kullu dhati hamlin hamlaha wa tara an-nasa sukara wa ma hum bisukara walakinna 'adhaba Allahi shadid. Sadaqa Allahu al-azim. Enyi watu, muogopeni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, upeo wa kumuogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hakika mtikisiko wa siku ya Kiyama, hakika mtikisiko wa jambo la Kiyama ni jambo lililokuwa kubwa sana. Siku kitakapokuja hicho Kiyama, basi mwanamke anyonyeshaye atakitupa kile anachokinyonyesha. Na mwanamke hawezi akamtupa mwanawe kwa shida yoyote, anakuwa naye. Lakini kwa mtikisiko wa siku ya Kiyama, jambo hili lilivyokuwa kubwa, atamtupa mwanawe. Na kila mwanamke mwenye mimba iliyokuwa changa atazaa hata kama wakati wake haujafika. Katika mabomu yale yaliyotokea kule Gongo la Mboto, ile ni hofu tu ya kibinadamu, imetengenezwa na mwanadamu kama wewe. Lakini wanawake waliokuwepo pale wanapita, nilikuwa ninawaona wako chapa chapa, wamekishapata ada zao kwa mtikisiko tu wa mabomu. Na mtu anakwambia tayari mimi nimekwishaingia kwenye ada zangu na siku 5 na siku 7 nimekwishamaliza, hapa nimekwisha taharika. Lakini kwa mtikisiko wa yale mabomu, watu wa kina mama walipata ada zao. Nikasema sadaqa Allahu alazim wa sadaqa rasuluhu alkarim. Ile ni hofu tu imetengenezwa na mwanadamu mwenzako, ni vile. Watukufu wa Islam, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakuja kusema ya kwamba siku itakapokuja kiyama, alafu mama akawa anajifungua, basi yule mtoto yule ambaye anazaliwa leo na leo kikatokea kiyama, atapatwa na mvi. Fa kaifa tattaquna in kafartum yawman yaj'alu alwildana shiba, vipi nyinyi mnaacha kumcha Mola wenu mkaiogopa ile siku ambayo watoto wachanga watatokwa na mvi katika vichwa vyao. Mvi ziko za namna mbili au tatu. Kuna mvi zile za umri kwenda mbele, alafu kuna mvi kutokana na mtikisiko wa majambo yaliyokuwa makubwa, unatokwa na mvi. Wanasayansi wamelithibitisha hili, wanabiolojia wamekuja wameliona hili. Katika mwili wa mwanadamu kuna homoni inayotengenezwa inaitwa melanocytes, ambayo hii melanocytes kazi yake ni kuja kutengeneza protini ya melanini ambayo inazifanya nywele sasa ziwe nyeusi. Kutokana na kishindo kile kikubwa, mwili wa mtoto hautoweza kutengeneza ile melanocytes ili kutengeneza ile seli ya protini ya melanini ili nywele zake ziwe nyeusi. Kutokana na kishindo cha kile kiama, hapa kitakachotokea atatokwa na mvi. Wanasayansi wameingia kwenye maabara, wameichunguza aya hii, wamekuja kuona kwamba Qur'ani ilivyosema ni sahihi. Watukufu wa Islam, kiyama ni jambo lililokuwa kubwa, ni jambo linalotisha.
Na sasa hivi nakuja kuona wasomi wakubwa duniani, vyuo vikuu vilivyokuwa bora duniani, vituo vinavyoongoza safari za anga za juu, sasa hivi wapo katika upande wa kukichunguza kiyama. Ni kweli jambo hili lipo? Ni kweli jambo hili litatokea? 2003 Dr. Jennifer Bigman aliandika kitabu chake Big Crunch, msagiko uliokuwa mkubwa, kubomolewa bomolewa kuliko kuwa kukubwa, kusagwa sagwa kuliko kuwa kukubwa, kuvunjwa vunjwa kuliko kuwa kukubwa. Akasema jambo hili litatokea. Kitabu kilileta mvuto mkubwa sana kwa wasomi. 2008 akaja Dr. Jerry F. Henshaw akaandika kitabu chake Introduction to Cosmology, utangulizi juu ya chanzo cha ulimwengu huu. Huyu alifika mbali, akasema kwamba ulimwengu huu kama ulivyokuwa na mwanzo utakuja kuwa na mwisho, na utakapokuja kuwa na mwisho ulimwengu huu, akaja akasema pia ya kwamba kutakuja kuwa na maisha mengine tena baada ya maisha haya. Kitabu hiki kilipitiwa na wataalamu kutoka kituo kinachoongoza safari za anga cha Kimarekani NASA na kile cha Ulaya ESA, wakakipitia kitabu hiki wakasema ya kwamba ni lazima kichapishwe kitabu hiki na kiwafikie wasomaji. Dr. Jerry F. Henshaw akasema baada ya maisha haya ya ulimwengu huu kutakuja kuwa tena na ulimwengu mwingine, na tayari wamekwisha upa jina Oscillating of the Universal. Ni nini? Ni akhera. Wanakubali ya kwamba baada ya kubomolewa na kuvunjwa vunjwa ulimwengu huu kutakuja kuwa na ulimwengu mwingine na maisha mengine tena baada ya haya, na wanasema kwamba maisha hayo yatakuwa bora kuliko haya. Watukufu wa Islamu, chuo kikuu cha Marekani Stanford nao pia wamekuja kukieleza kiyama. Profesa Renata Kallosh, Profesa Andrei Linde, hawa ni wanafizikia. Katika tafiti walizokuja kuzifanya wakaja wakaona ya kwamba ulimwengu huu utakuwa na mwisho. Wakaja wakasema the universe may be doomed to collapse and disappear. Everything we see now in the at much larger distance that we cannot see will collapse into a point smaller than a proton. Haya yanasemwa na Stanford, chuo kikuu cha Marekani, chuo kikuu kilichokuwa bora katika vyuo vikuu vilivyokuwa bora duniani, chuo kikuu kilichokuwa kikongwe duniani, kimeanzishwa mwaka 1885. Anasema ulimwengu huu kuna uwezekano uliokuwa mkubwa sana tena usioweza kuzuilika wa kuangamizwa, wa kubomolewa bomolewa na kuvunjwa vunjwa na kusagwasagwa. Akasema and disappear, na kutoweshwa. Qur'ani imetumia maneno mawili katika sura ya 28, kullu shay'in halikun, kila kitu kitabomolewa bomolewa na kuvunjwa vunjwa. Katika sura ya 55 ikaja ikasema kullu man alaiha fani, kila kitu kitakuja kwisha, kitakuja kutoweshwa na itakuja kubakia dhati ya Mola wako tu mwenye utukufu na heshima. Watukufu wa Islamu, hii ndiyo hali halisi itakavyokuwa kuhusu hicho kiyama. Wanasayansi kiyama wamekiita big crunch, wanasema jambo hili litatokea, na wanasema kwamba ikitokea hiyo big crunch itakuja kutokea singularity. Singularity wanasema mwezi na jua vitakusanywa pamoja. Qur'ani imekwisha sema wajumia shamsu wal qamar, mwezi na jua vitakuja kukusanywa pamoja. Na wanasema kutakuja kutokea kitu kingine wamekiita black hole, mashimo meusi. Qur'ani inasema Ya kwamba abwaba, mbingu zitafunguliwa, zitakuwa milango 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 milango, zitakuwa matundu matundu matundu, kwa kuwa mwezi na jua vitakusanywa pamoja na vitakuwa vimekufa. Kitakachotokea kwamba angani kutakuwa na giza totoro. Sasa hapa ndio hiki jambo lao wanalolisema hili black hole, mashimo meusi. Qur'ani ilikwisha yaeleza haya kwa ufasaha uliokuwa mkubwa kabisa. Kwa hiyo watukufu wa Islam, ni lazima tumuogope Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ni lazima tumtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Alhadithu qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallama, idha mata ibn adam inqata amaluhu illa min thalath, sadaqatun jariya au ilmun yantafi'u bihi au waladun salihun yad'u lahu. Amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam, pindi atakapokufa mwanadamu majambo yake yote yanakuwa yamekatika isipokuwa mambo matatu akiwa nayo. Kama alitoa sadaka yenye kuendelea, kujenga msikiti, kujenga madrasa, kuchimba kisima, kupanda mti wa matunda au wa kivuli, au ilmu yenye manufaa, ukasomesha, uliowasomesha wakasomesha, wewe ukaondoka katika dunia, katika akaunti yako inaingia. Na ukiuanzisha uovu katika dunia utaingia katika akaunti yako. Au mtoto mwema mwenye kuwaombea wazazi wake. Allahu tabaraka wa taala yaqulu wa biqawlihi yahtadi almuhtadun fa idha quri'a alquranu fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Wa qala azza min qailin alim fa idha qara'ta alqur'ana fasta'idh billahi minash shaitani rajim. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wal 'asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa 'amilus salihati wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wadh dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha al azim li wa lakum wa lisairil muslimina wal muslimati wal mu'minina wal mu'minati fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa nahnu mujtami'una. Amma ba'di, ayyuha al-ikhwa, usikum wa nafsi marratan thaniya bitaqwallahi ta'ala wa ta'atihi faqad faza almuttaqun. Ndugu Waislamu, hotuba ya pili inakuwa ni mwendelezo wa hotuba ya kwanza. Watukufu wa Islam, mataifa yamekusanyika yapatayo takriban 20, wametengeneza telescope ya kisasa kabisa, wameita James Webb Telescope. Wameirusha anga za juu kwenda kuangalia uumbaji wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuanzia hii 2023 na 24 telescope imeanza kutuma picha kuzileta duniani zikipitia katika kituo kinachoongoza safari za anga cha Kimarekani NASA na kile cha Ulaya ESA. Picha zimeanza kupokelewa. Walipokuja kuziangalia zile picha, Mwenyezi Mungu anawaonyesha jinsi kiyama atakavyokileta, jinsi atakavyoubomoa ulimwengu huu na jinsi atakavyoumba ulimwengu ujao. Picha zimeshaanza kupokelewa. James Webb imeonyesha asilimia 71.4 ya anga lote la ulimwengu huu limetawaliwa na dark energy, nguvu giza. Asilimia 28 limetawaliwa na dark matter, mada giza. Asilimia 4.6 wamekuja kuonyeshwa limetawaliwa na atoms. Haya ni matofali. Watukufu wa Islamu wamekuja kujua karibuni tu hapa ya kwamba anga lote limekuwa linavutwa alafu linaachiwa, linasinyaa, linavutwa, linatanuka, alafu linaachiwa, Linasinyaa. Wamekuja kujua mwaka 1922 kupitia wanasayansi wa Kimarekani Edwin Powell Hubble. Lakini alipokuja kusema huyu kwamba anga linavutwa, linatanuliwa na kusinyaa, ilikuwa tayari kijana wa Kiarabu Muhammad bin Abdullah kule jangwani alikwisha sema katika sura Dhariyat aya ya 47, wasamaa banainaha biaidin wa inna lamusiuna, mbingu nazo pia tumezijenga kwa kudura yetu, kwa uweza wetu. Wa inna lamusiuna. Neno musiuna katika tafsiri ya lugha ya Kiingereza ya Qur'ani ya Al-Allama Sheikh Yusuf bin Ali amelitafsiri the expanding universal, kwamba anga lote linatanuliwa na kusinyaishwa. Ilikuwa tayari Qur'ani ilikwishaeleza. Wao ndio wanakuja kujua sasa hivi kwamba dark energy ndiyo inayofanya kazi hiyo, na katika kule kutanuka itafika mahali, itafika mwisho, haitoendelea tena kutanuka. Wanasema wamegundua ya kwamba ile dark matter ndio itakwenda kuibomoa ile dark energy. Ikiibomoa ile dark energy, kama watu watakuwa wako hai ndani ya dunia, wataziona mbingu zinakunjwa kama karatasi ya kitabu. Yauma natwi samaa katayi sijili lilkutubi, siku tutakapozikunja hizo mbingu kama mkunjo wa karatasi ya kitabu. Kama badana awwala khalqin nu'iduhu wa'dan alaina inna kunna fa'ilina. Na kama tulivyoanzisha mwanzo kuumba, tutaanzisha tena. Hakika sisi ni wenye kufanya Bwana, na ahadi yetu ni ya kweli. Sasa ile 4.6% ya atom ndiyo itakayokuja kuwa ni matofali ya kujenga ardhi mpya na mbingu mpya. Yauma tubaddalu al-ardu ghayra al-ardi was-samawati wa barazu lillahi al-wahid al-qahhar. Ikumbukeni siku ambayo ardhi hii itabadilishwa na kuwa ardhi nyingine, na mbingu nazo pia tutazibadilisha na kuwa mbingu za aina nyingine. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema yubaddalu Allahu al-ardha ghayra al-ardi, Mwenyezi Mungu atabadilisha ardhi hii na akaleta ardhi mpya. Anasema fayabsutuha, akaitangaza akaikunjua, wayabudduha maddan adim, na akaitandaza kama vile ngozi inavyotandikwa ikavutwa. La iwajan fiha wala amta, inakuwa hakuna bonde wala mwinuko. Akasema ardhun baydaun, itakuwa ni ardhi nyeupe. Lam yufsaku alaiha, itakuwa haijawahi kufanywa kosa lolote lile kumwagwa damu ardhi hiyo, wala kufanywa kosa lolote itakuwa hakuna. Hiyo itakuwa ni ardhi ya namna nyingine. Watukufu wa Islam, hivi ndivyo Mwenyezi Mungu alivyoonyesha. Hili ni jambo la 2023 na 24, na bado taarifa zinapokelewa kupitia James Webb Telescope. Katika mambo waliopinga, walipinga ya kwamba jua, Mtume akasema dalili za kiyama jua litachomoza magharibi na kuzama mashariki. Walilipinga hili NASA tarehe.